Ũrathikĩrĩria Mugambo wa Urathi Radio, tũrĩkie wĩra tũinũke.
Kwa majina naitwa John Ndambuki. Mimi ni mzaliwa wa division ya Kangundo. Mimi nilikuja huku kama nimeajiriwa na KWS. Kwa muda nilifanya kazi sehemu nyingi sana, Northeastern, Mombasa, mpaka mwisho nikakuja kufanyia hapa Aberdare. Ndio kazi yangu iliisha, sasa nikawa nafanya vibarua hapa hapa na hapa ndio nimelelea watoto wangu 7. Maana nikikuja huku nikuja na watoto wawili tu. Niko na watoto 7 na hapa ndio nimewalelea. Niliwalea nikiwa nakomboa, lakini nikaja nikapata mahali kama kwangu hivi, nikaondokewa na mzee mmoja akaniambia, wewe kaa hapa kama kwako kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Sasa kutoka hapo ndio maisha yangu iliendelea mpaka wa sasa. Nilikuwa sijaenda kanisa yote. Nilikuwa nafanya kazi msituni. Msituni nilikuwa najua wanyama tu, nilikuwa sijui kama kuna kanisa. Hata nikipitia mahali kuna open crusade, nilikuwa nasikiza tu na pita, lakini nilikuwa najua kuna Mungu. Basi siku moja wakati kulikuwa na crusade hapa hii kijiji yetu ya XPH, nilikuwa nasikiza tu nikiwa hapa nyumbani. Basi kwa bahati mzuri pastor mmoja akanitembelea hapa nyumbani, kwa akienda kila nyumba, anaitwa Pastor Maina kutoka Masiara huko mbele. Na alikuwa anaongozwa na mzee mmoja wa hapa kijiji yetu anaitwa Mwangi wa Punda ama Baba Githinji. Walinitembelea, kaja wakaniombea hapa, walikuta nikiwa kwa kitanda. Wakaniombea, wakanisomea fasi kidogo ya Biblia na nikashukuru. Walipoenda walikuja tena mara ya pili, wakaniletea unga na sukari na wakaniambia kama ningeweza kutembea nifike pahali crusade iko. Nikamwambia nitajaribu, na ilikuwa inabakia siku 2 crusade imalizike. Nikamwambia nitajaribu. Akaniambia kama utajaribu kesho asubuhi tutakukujia. Basi nilikaa asubuhi yake nikajipanga, nikajua nitaenda crusade hata maana yake kesho ndio mwisho wake. Nikajipanga, nikaamka asubuhi, nikaja nikaambia bibi yangu, sababu tunakaanga hapa wawili tuna bibi yangu, watoto wote wamekuwa wakubwa wako nje, lakini wanatembeaga. Mama anaenda kanisa ingine na sijamkataza. Yeye alikuwa anaenda kanisa, ananiambia, naambia wewe niombee tu. Naambia tu twende kanisa, naambia mimi siwezi. Lakini wakati hiyo nikamwambia nimetembelewa hapa na mapasta, ameniambia niingie kwa kanisa na kesho nitaenda nitajaribu. Basi akaniambia ni sawa. Basi yeye akaenda zake na mimi nikabaki. Nilipokujiwa nikitoka kwa geti nikienda kwa crusade, nilikutana hapo kwa barabara na Pastor Maina na huyo Baba Githinji na wahubiri wengine. Wakaniambia, ala, kumbe uko tayari? Nikamwambia niko tayari, twende. Nikaenda. Basi tukaenda, kulikuwa ndio siku ya mwisho. Kaenda kaonyeshwa mahali nikaketi, kwa na nyimbo za watoto wa kutoka tunaitanga Soya, hiyo shule ya secondary. Alikuwa anaimba kila wakati. Basi walikuwa hapo wanafanya maajabu, wanaimba. Basi pale nionyesho, nikakaa na nikasikiza mahubiri, nikapewa makaratasi ingine na kusoma, najua kusoma lakini macho naleta shida kidogo. Basi tukakaa mpaka ikafika mwisho, sherehe ikafika mwisho, ikakuwa mpaka kuwa na sherehe kubwa, watu walikuwa wameingia wengi zaidi, na watoto wa shule, vijana wa hapa Chagi. Hata kijana wangu mmoja ule wa mwisho last born alikuwa amepewa hiyo makaratasi akajaza. Nilimuona amekuja amevaa gown zile za graduation. Nikamwambia ni sawa, endelea, akapatiwa certificate. Basi hapo sherehe ilipokwisha, kanisa hiyo yetu ya hapa ndio ilikuwa itafunguliwa hiyo wiki. Kaambiwa itafunguliwa kesho na ufike uwe mtu wa kwanza kufungua hiyo kanisa na wewe uwe mzee wetu wa kanisa. Basi nikasema ndio. Nilikuwa na mzee mwingine rafiki yangu anaitwa Wahome. Basi tukaja tukahutubiwa hapo, tukakula, ilipokwisha kesho yake kufungua hiyo kanisa, si ndio tulikuwa wa kwanza. Tukaingia hapo na mzee wangu, tukasikiza maombi, kaamini hii ni kanisa, na tangu hiyo kanisa niingie na nimeona maajabu. Sababu mambo ilikuwa inanipata, mafikira mingi nilikuwa nayo nimeenda ikiondoka kidogo, na pia ugonjwa ile nilikuwa nayo ya miguu kuoa imeenda ikipungua, na nikaomba nikasema Mungu ni mkubwa. Baada ya kubatizwa 2024 ni mwezi wa 5, tarehe ilikuwa tarehe 15. Wakati inapatizwa hiyo ubatizo ilikuwa hapo kwa secondary. Tulipatizwa sisi wawili na huyo mzee wangu na wanafunzi 18. Tulipelekwa mtoni hapo Honi, kabatizwa, tukarudi hapo secondary, pewa karatasi ya certificate. Basi kutoka sasa sijawahi chelewa hata siku moja, ingawa hata kuna wakati nilikuwa siwezi tembea na kuja kuchukuliwa hapa na tunamuita Wimpton. Jana nilimuona hapo, hata tulikuwa naye Mwiga. Basi tulikuwa tumeshindwa na huyo mzee. Masi anatuma transport, tunakuja tunachukuliwa, kama kanisa iko Mwiga, kama iko Kiawara, kama iko Aboni, tunachukuliwa tunapelekwa. Sasa ikiwa hapa karibu Mwiga natembea, lakini ikiwa Aboni ama Kiawara siwezi tembea unless niwe na transport.
Hivyo mpaka sasa nashukuru. Nikajaribu, nikaambiwa siku moja Mwiga kwa kutakuwa na wageni na kila mtu aende na mgeni yoyote. Pastor Mercy ndio alikuwa anatuhubiria. Nataka kila mtu akuje na mgeni. Sasa mimi nikatembelea, nikauliza wageni wengi. Sasa nikauliza bibi yangu. Bibi yangu alikuwa anaenda kanisa ingine iko hapa tu Kishagi, karibu na hiyo yetu. Na hiyo kanisa ni ya watu wawili ama watatu. Ni ya bibi ambao iko kwa boma yake tu. Ikiwa anaenda safari akifunga ni kwa boma yake, kanisa hakuna siku hiyo. Sasa bibi anaenda anarudi, na akirudi na anamuuliza kumekuaje? Pastor hayuko, tumekuta kumefungwa. Ambia sasa ni hiyo ni kanisa gani? Si uingie hii yetu ambayo haina mambo mingi. Akaniambia nitafikiria. Hapana, sio ufikiria. Itakuwa Sabato ijayo tutaenda Mwiga na wewe ndio utakuwa mgeni wangu. Tuliambiwa tuende na mgeni. Bibi yangu akakubali. Kaenda tukawa introduce, kila mtu amekuja na mgeni. Mercy anasema, nikasimama mgeni yangu, nikasema mgeni yangu ndio yule pale, asimame aseme ni mke wangu. Akasimama akasema hivi na hivi, basi kaambiwa karibu. Kutoka wakati hiyo naye pia akaingia na anaendelea mpaka sasa amechaguliwa, amekuwa ni deaconess. Ndio anakuanga na funguo ya hiyo kanisa yetu, ndio anajuanga usafi, maji kila Sabato ikifika. Kwa hivyo nimemshukuru sana. Watoto wangu pia wale wako wakikuja na waambiaga, niambia tutajiunga tu na wewe baba, wewe endelea tu kutuombea. Hivyo mpaka sasa nashukuru. Basi na mimi nawaomba watu wa Xpage wale wananisikiza waje, kuna mkutano, yaani sio mkutano, ni crusade na ni ya wiki 3. Wiki ya kwanza tumemaliza jana, sasa leo ndio tunaanza wiki ya pili na itaendelea mpaka wiki 3, tarehe 1 mwezi wa 11 ndio itaisha. Na waomba majirani zangu wale wako hapa, kama huyu hapa anaitwa Mama Mausho, na mwingine hapo anaitwa Mama Chris, kuna mwingine hapa anaitwa Mama Maina. Wote nawahubirianga, lakini waniambia bado wanajipa. Hao huyu mmoja ni fundi wa cherehani, huyo mtu mwingine ni fundi wa cherehani anaendanga Mwiga kila asubuhi, na huyu mwingine hako hapo ni anaenda, wote wanaenda Catholic. Karibu watu hapo wote walikuwa wanaenda Catholic, lakini wengine wameenda wakijiunga na hii kanisa yetu. Hivyo nawaomba mtu tujiunge pamoja, tujue Mungu ako karibu kurudi. Na naweza kuambia watu wa hii kijiji, tangu tuanze hii kanisa Seventhday kiongozwa na Pastor Mercy, wamefanya maajabu. Manake kuna watu walijiunga, tulikuwa hii kanisa tunakuwa karibu tu watu 25, lakini sasa wamepungua kidogo. Na Mercy na wahubiri wenzake walisaidia watu wa hii kijiji sana. Kuna wakati walikuwa wanatembea nyumba kwa nyumba, kila nyumba ambayo iko na shida walikuwa wanawaletea nguo na wapatia unga, wapatia sukari, na kila wakati wakija kanisa wanapatia watoto kila kitu ambayo inapatiwa watu wakubwa bila kubagua huyu ni wa kanisa gani wala ni kanisa gani. Walikuwa wanaenda door to door wakiwa na furushi ya unga, sukari kila siku. Akiuliza hapa ni kwa nani, anatembea anawapatia. Na wanamshukuru sana, wanajua wakisikia, hata wakisikia jina yake wanasema wacheni na Pastor Mercy, Mungu amuongoze vizuri. Sasa mimi kusalimia watu wa kijiji, watu watatu. Kwanza nisalimia familia yangu na jirani yangu Mama Chris, na sana sana Mama Kirigo, mwingine mzee hapo karibu na sisi, lakini mzee lakini bado anakuja kwa kanisa, namsalimia sana. Na siwezi sahau sana mwingine ako mbali na sisi, lakini sio mbali, si wa hii Kishagi, lakini ni mtu ambaye ni wa msaada sana kwa hapa. Yeye nikiwa na shida transport, yeye anaweza kuja kunichukua hapa wakati wote nikimwambia niko na shida. Baba yake anaitwa Murithi, baba yake huyu msichana anakuja na pikipiki ya Peter Murithi. Niko na namba yake ya simu, nikimpigia anakujanga speed bila kuchelewa. Kwa hivyo namtumia salamu pamoja na familia yake na Wimtom na wale wengine wote na Pastor Mercy pia. Niambia watu waendelee kusikiza Mugambo FM, tumalize kazi tuende nyumbani.
Ũrathikĩrĩria Mũgambo wa Ũrathi Radio, tũrĩkie wĩra tũinũke.